Kusikia dada yule ambaye mapepo anasema mamake mzazi tumempa ukimwi. Wangapi walisikia Jumapili wakati namwombea hapa? Bwana Yesu. Sasa maana yake ule ukimwi si ukimwi halisi, bali ni ukimwi wa kishetani. Na yule mtu akienda kupima anaonekana HIV, lakini kiukweli hana HIV. Unajua ukishakuwa na roho ya shetani, unapokwenda kupima inatambua kabisa, inaweza kapiga upofu hata madaktari. Kama nilisikia na shuhuda wiki iliyopita, Lucy anasema kabisa tulimpiga madaktari wote, tuliwapiga upofu baada ya ajali ya mtoto wake. Mtoto wake aligongwa na gari, wakamkimbiza hospitali, vipimo vikaonyesha ubongo umepasuka na anavuja damu ndani kwa ndani. Bwana Yesu. Madaktari wakapiga x-ray ikaonyesha hivyo kwamba ana hitilafu ndani na damu inamwagika, wakamwambia hawezi kupona. Lucy akampigia maka, akakaa kwenye maombi. Wakati wamekaa kwenye maombi, ufanya maombi, mtoto yuko ICU, wakashangaa mtoto amezinduka. Lakini baadaye kuja kumfanyia maombi, mapepo akasema kabisa, naye pia kwa anatumikiwa kwenye uchawi. Bwana Yesu akazungumza kabisa, tuliwapiga upofu madaktari waone hitilafu ili wakubali kwamba mtoto amefariki. Kwa kuna vitu vingine mnaweza mkaambiwa na daktari, una shida ya uvimbe imekaa sehemu fulani, kumbe ni pepo limekaa limesababisha uvimbe, kumbe sio uvimbe wa kawaida, na ukaonekana una shida hiyo kabisa. Bwana Yesu sana. Tunahitaji neema ya Mungu. Vifafa vingi ni mapepo ya kifafa, uvimbe hasa kwenye vizazi. Asilimia kubwa wanawake leo, karibu asilimia 80 ya wanawake wana matatizo ya uzazi, hasa uvimbe kwenye mirija ya uzazi na uvimbe kwenye tumbo la uzazi. Wengine wametoa mpaka vizazi kwa sababu ya uvimbe. Wengine wamefanyia operation ya kwanza, ya pili, ya tatu, baadaye uvimbe unarudi pale pale. Lazima ujiulize, umefanyia operation, umetoa uvimbe, uvimbe unaota tena, inakuwaje? Watu wengi umefanyia operation za bawasiri, lakini baada ya miezi miwili mitatu bawasiri imerudi tena. Hiyo ni roho ya shetani, imekaa hapo, imejifanya uvimbe. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nataka sauti, maana unaposema kuna watu wanaanza kufungua. Umeelewa vizuri? Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila pepo, kila jini, kila pepo, kila jini ndani ya mwili wangu kuanzia sasa, kila ugonjwa wa kishetani, wa kichawi, uniachie kwa jina la Yesu. Uniachie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni baadhi ya magonjwa ya kishetani. Mfano magonjwa kwenye Biblia. Tusome Mathayo 4:24. Mathayo 4:24 tusome hapo.
Wote wakamletea wote waliokuwa hawawezi,
Ndio. Unasikia hapo? Wote waliokuwa hawawezi Yesu akamletea waliokuwa hawawezi, ndio.
walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso,
Walioshikwa na malazi mbalimbali, malazi mbalimbali na mateso. Baki mateso yao ni nje ya malazi. Wana malazi lakini bado pia wana mateso. Wanaweza kana malazi lakini bado pia wana mafarakano. Wana malazi lakini bado ni maskini. Wana malazi lakini bado maisha yao ni shida. Endelea.
wenye pepo
Unasikia? Wenye pepo, sema wenye pepo. Sema wenye pepo. Manake matatizo yao yalitokana na pepo. Magonjwa yao yalitokana na pepo. Endelea.
na wenye kifafa
Unasikia? Na wenye kifafa ndio
na wenye kupooza akawaponya.
wenye kupooza akawaponya.
Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Asa wakaponywa wenye mapepo, wake mapepo yalivyotoka wale watu wakapokea nini? Uponyaji. Makutano wengi wakamfuata toka Galilaya, walitoka sehemu mbalimbali kwa sababu wameona ishara, wameona uponyaji, na ndio maana wamekuja wakamfuata Yesu. Usishangae watu hapo wametoka Kilombero, wametoka Mikumi, watu wametoka Tuliani, wametoka Kilindi Tanga, wako hapa toka jana, wengine tunao toka Bagamoyo hapa, kwa sababu kama vile Yesu alimfuata, walivyoona, walivyoshangaa matendo ya Yesu, wakamfuata Yesu. Wanaposikia matendo ya Yesu anayotenda, bado nuru ya Yesu, wanamfuata.
Hata bado Yesu, na wakija hapa lazima wapokee kwa jina la Yesu. Maana Yesu ni jana, leo na hata milele. Aliyefanya anafanya leo sasa kwa jina la Yesu.